Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na darsa zetu za tafsiri ya Surat Al - Anbiya baada ya kusita kwa siku chache, naendelea tena inshallah. Tusimama katika Surat Al - Anbiya aya 34. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. Naam, Aya 34. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld. Aya hii kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba hatujajalia kwa bashar yeyote, kwa mwanadamu yeyote, min qablika, kabla yako ewe Muhammad sallallahu ala nabii sallallahu alayhi, kabla yako Muhammad hatujamjalia kwa na maisha ya milele. Al-khuld bimaana maisha ya milele, khalidina fiha, wakae milele ndani yake, al-khuld. Na ikiwa ni hivyo, hata aya inakamilisha afa immita, basi je wewe ukifa siku yako utakuja ukafa, afa immita fahum khalidun, na wao wapewe maisha ya milele, waishi milele, itakuwaje hapo? Ikiwa kupewa maisha milele ni wewe wa kupewa maisha milele. Afa imita fahumul khalidun, la, haiwezi kuwa. Kwa hivyo ndo aya inakamilisha hapa, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi bila shaka itaonja mauti, na kukusudia kuonja pale mwanzo wa kutoka roho, pale unapoanza kuionja, lakini hasa mauti yatamfika kila mmoja. Innaka mayitun wa innahum mayitun, ujijue kwamba wewe mayit. Katika Qurani imetumika maita na mayita, yeye na shadda na maita bimaana viwafu, kila kilichokufa kisichokuwa na roho, na kitendo chenyewe cha kutoka roho ndo mauti inaitwa mauti. Na mayit ni kitu kiko hai au aliyekuwa hai bado, lakini ajijue kwamba masiruhu, his destiny, mwisho wake itakuwa mauti. Na kullu nafsi, kila nafsi, Mwenyezi Mungu amesha declare kila nafsi dhaiqa, itaonja mauti. Na si maana kuonja kama nilivyosema ni kule basi aonje alafu basi kisha rudi. Onja haya maji haya yana testi gani? Kuna ukishaonja kidogo kwa ncha ya ulimi basi imekwisha. La, hii yani nafsi kuanzia sekunde ya kwanza kutoka roho na mpaka ma baada al-maut, yani baada. Tumesema mayit likitumika kwamba mtu yuko hai lakini anaambiwa maisha yako utakuja utakufa, innaka mayit. Anavyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli hii, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ujijue wewe maiti tu utakavyokuwa utaishi, ish ma shi'ta fa innaka mayit, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuambiwa aya hili, na yeye pia anaambia watu ish ma shi'ta fa innaka mayit. Alafu ahbib ma shi'ta, mpende mtakaye.
Fa innaka mufariqu, utafarikiana naye tu. Ukimpenda mkeo, ukipenda watoto wako, ukipenda unachokipenda, utafarikiana, kila mmoja atakuwa na njia yake. Wa ahbib ma shita fa innaka mufariqu, utawacha. Wa'mal ma shita, fanya unachokitaka, fa innaka majziyun bih, utapewa jaza yake kwa kile unachokifanya. Haya maneno matatu ndio masiri ya binadamu. Si kwa mpangilio, lakini nimesoma vile hadithi inavyosema matatu. Ishi utakavyo, ujue maisha, fanya unachotaka kufanya, ujue kwamba una jaza yake kila kitendo chako, na mpendo mpendaye utamwacha tu, utaondoka. Kwa hivyo unapokuja aya kama hii, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hadhi alayat anabainisha Mola ya kwamba maut ni mwisho uliokwisha amuliwa na yeye Mola Subhanahu. Kisha amua kwamba kila kitu kitaondoka, kila nafsi itaondoka. Innaka mayitun wa innahum mayitun kullu nafsin dha'iqatul maut. Aya nne zimekuja bimaana kila nafsi itaonja mauti katika msahafu. Alafu kullu shay'in halikun illa wajha, nikuta aya hii kullu shay'in halikun, kila kitu kitahilikika, kitaangamia, kitatoweka. Kullu shay'in halikun illa wajha, ila utukufu wake Mola basi Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayebakia. Na ndio hapa ina support aya hiyo, kullu man alaiha fan, katika Rahman. Aya hii inakuwa support nini? Hii Surat Al-Qasas aya na Surat Ar-Rahman, kullu man alaiha fan, kila liko juu yake, ala al-ardh fan, atatoweka. Kitu fan yani kitamalizika, kitaondoka khalas. Kinyume chake wayabqa, na anabakia ni wajhu rabbika, utukufu wake Mola. Wayabqa wajhu rabbika, yeye ndiye dhul jalali wal ikram, mwenye utukufu wote na uadhimu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hata tupokufa atauliza, haya basi, limanil mulku liyawm, ufalme wa nani leo? Hakuna kujibu, watu wote wameshaondoka, kila kitu kisha kitaondoka, kitaangamia, kila kitu kitoweke. Limanil mulku liyawm, anatamba mwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala, hakuna kujibu. Kwa hivyo anajibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahar, ni wake peke yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ameshaamua kitu hichi kishapitisha mwamuzi kwamba na ndio aya hizi zote zinabainisha hiyo kwamba inaondoka. Au pia aya nyingine inasema aina ma takunu yudrikumul maut, popote mtakapokuwa, popote mtapokuwapo itakufikieni mauti, itakudirikini na kukufikieni mauti. Kul aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Na wale wanajiona kwamba wamejificha katika ngome madhubuti shadid, basi hata mkiwa katika ngome madhubuti mauti yatakujeni bila kuripuliwa ngome wala kuangusha mwenye mauti itakuja. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkiwa katika ngome zenye nguvu kabisa. Subhanak ya Rabb. Naam. Kwa hivyo tujue kwamba hizi aya kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba kila kitatoweka, na hapa ndio kuweza kutofautisha wewe binadamu utukufu wa Mola mukabil udhaifu wa mja, utukufu wa Mola. Na hii ikaweka siri mwenyewe kama alivyoweka siri, ikaweka siri kwamba siku ya mauti ya kumalizika kila kitu, inna Allaha indahu ilmu saa, kwake tu basi iko ilmu ya siku ya kiyama, basi hakuna yote anajua. Fima anta min dhikra, hata mtume hajui. Uko wapi unakuweza kujua lini siku ya mwisho, siku ya zalzalatul kubra, zalzalat saa, ambayo ni shay'un adhim, jambo kubwa sana. Hii siri kaweka kwake, na kwamba kila mmoja atatoweka kwa wakati wake, ataondoka, lakini mwishowe wa hatman Dunia yote itaondoka, kullu shay'in halikun illa wajha, utukufu wake utabakia. Hapo unapolinganisha kwamba wewe binadamu, ya ayuha, wewe ya ayuha rajul fan, wewe mtu wa kupita njia, wa kutoweka. Kwa hivyo ujijue kwamba wakati wako ushawekewa na utakuja, wala wewe mwenyewe hujui. Kawacha siri, na kama alivyoacha siri siku yako kufa, lakini kasema innaka mayit wa innahum mayitun. Au wanakuchezea shere, wakakuchokoza, wakakutania, wakakufanyia stizai, wafanya wanavyotaka, lakini ujue kwamba na wao pia watapita. Allah subhanahu wa ta'ala la yabqa illa wajha dhul jalali wal ikram, ndio atakayebakia. Fa innahu al-awwal fala shay'un qablahu, hakuna chochote kabla yake. Huwa al-awwal wa huwa al-akhir fala shay'un ba'dahu, hakuna kitu baada yake. Wa huwa adh-dhahiru, yeye ndiye aliyekuwa juu kila kitu. Fala shay'un fawqahu, hakuna kitu juu yake. Wa huwa al-batin, na yeye ndio alikuwa duni kabisa, aliyojificha kabisa, wala haonekani. Fala shay'un tahtahu, hakuna au dunahu, hakuna chini juu ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu huwezi kumpicture wewe kwa vyovyote vile, asiyekuwa na mwanzo hana mwisho. Vikubwa vyote vilikuwa juu kabisa, yeye juu kwa vyote vilivyofichika nini yeye, basi Mwenyezi Mungu kafichika, wala huwezi kumuona wala hujui kabisa. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Kila tunapofikiria Mwenyezi Mungu fa huwa ghairu dhalika, na hizo ndizo sifa za Mwenyezi Mungu. Kila utakapomfikiria ukampicture katika akili yako, akili yako ndogo itapasuka bure, utakuweza kujua wasfa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala abadan. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka haya mauti ili kila mmoja ajijue kwamba anapita njia tu hapa. Na ilipokuja aya katika Suratul Qamar, katika Tur, anasema nini aya? Anasema am yaquluna sha'irun, au wanasema huyu mshairi tu, natarabbasu bihi raiba almanun, am huwa sha'irun natarabbasu bihi raiba almanun, ni shairi tu, nangojea nini? Na yeye kupatilizwa na dahr. Raiba almanun, matokeo ya katika wakati unapopita na mambo uchungu zima yanatokea. Leo ukichukua miaka 5, 10, 20, 30, 40, tokea unapofahamu wewe mpaka hivi leo, miaka iliyopita hii dahari yote, wangapi wamepita mbele yako? Watu waliokuwa katika na athari kubwa katika moyo wako, na watu waliokuwa unawachukia, na watu waliokufanyia vitimbi, na watu waliokuwa wakikupenda kuliko chochote. Kila ukikaa ukikumbuka, mimi na umri kadha sasa hivi, wangapi wamenipita, na juzi hapa kipenzi changu amenipita, na hivi, na ukikaa ukikumbuka wote wanapita. Sasa hawa Makuraishi walikuwa wanasema nini? Wanafanya stizai Mtume sasa. Wanasema nini? Anasema kwamba am yaquluna, au anasema shairi, huyu mshairi tu. Haya maneno aliyoleta ni mshairi tu. Qur'an yote mashairi haya. Am yaquluna shairun natarabbasu bi. Tarabbus yani kungoja. Bi raiba almanun, yani dahri inapo matokeo yanayotokezea katika dahri. Kwamba kama kwamba nini nangojea nini kupatilizwa na wakati na dahri. Taondoka. Na ilhali wanajua kwamba walipita katika washairi wakubwa wakubwa, wanajua Makureishi wanaposema maneno hayo. Ndio kwa maana hapa aya inakuja baadaye, wa idha raaka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bidhikri rahmani hum kafirun. Tutaisoma kuelezea zaidi kwamba haya hizi aya zinawajibu Makureishi. Wangapi walikuwa washairi wakubwa wakubwa, walikuwa na sifa kubwa kubwa wakati aljahilia. Unajua zamani kulikuwa katika Kaaba kuna muallaqat, mashairi special inayoshinda inapowini katika mwaka ule. Unajua kila mwaka wanapokwenda hija yao, hija ya kabla ya hija ya Kiislamu, wanapokwenda nakutana katika suku zao, Katika sehemu ambazo kuna mashindano ya mashairi wakubwa, iliyokuwa best katika mashairi hutundikwa muallaq katika Kaaba. Kulikuwa na 10 muallaqat, 10 zilizotundikwa na washairi wakubwa wakubwa. Utasikia majina ya mashairi yao kina Mruul Qais, kina Zuhair ibn Abi Sulma, kuna Antar ibn Shaddad. Sasa yule Antar yule bwana, lakini alikuwa yeye ni mtu batal, hero katika mapigano na alikuwa mshairi mkubwa. Antar ibn Shaddad maarufu na mashairi yake. Utasikia majina ya nini, nini majina kama Taraf ibn al-Abd, au utasikia majina Nabigha Adh-Dhibyani, Amr ibn Kulthum. Majina haya maarufu wakati wa jahilia, mashairi yao yalikuwa hali ya juu kabisa. Lubaid ibn Rabia Al-Mulhalhal, au tunasema Adi ibn Rabia, katika kisa maarufu vita wa mashemeji wakapigana Zir Salum, hii maarufu sana katika ujahilia na mashairi makubwa makubwa yatoka. Hawa watu ambao walikuwa wanasifika, hakuna Mwarabu asiyojua majina haya wakati wa jahili, Mashairi na wengi wengineo wanafuatia. Kwa nini? Kwa sababu mashairi yao yalikuwa na hikma kubwa sana ndani yake. Mashairi yao ndani yake wanaweza kutasawar, kukupa picha yale maisha yao walikuwa wakiishi katika jangwani, fi sahra, wanakupa picha ya kuweza kusogea katika yani hali ambayo nini ya kukufanyia useme kama kwamba haya maneno matukufu haya hayatoka vipi, naweza kufikiri binadamu maneno kama haya. Kwa hivyo tasawurat zao zilikuwa daqiq, zenye kukupa mifano ya hikma ndani yake kubwa ndani yake. Walikuwa katika vita vya makabila namna gani mashairi yao wanavutia mori, mashairi yao walikuwa yanaleta kuwasifu watu madah na kutafakhar na mengi mengineyo ambayo sifa ambayo walikuwa nazo quality hizi washairi wao walikuwa mabingwa, na wote hawa sasa wamepita, na kwa hivyo na yeye atapita, sio? Lakini na nyinyi mjue pia, na nyinyi mko njiani, msikae mkamlaumu mtu kwa sababu yeye anangoja afe tu, alafu tutaftak minu, alafu tutaepukana naye na dawa yake yalokuja nayo kwamba yeye kusema mtume nini. Kwa hivyo kila mmoja atajijua kwamba atarudi kwa Mola wake. Inapokuja aya kama hii, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Wa nabluukum, yani maana nini? Namjue kwamba ikiwa kila nafsi itaonja mauti, kwa hivyo katika maisha yenu duniani tunakujaribuni linabluukum, au wakati mwingine linabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum, ili liyamtahinakum, liyakhtabirakum, liyabluwakum, akutieni katika mitihani, akutieni katika majaribio, kujaribuni kwa mitihani wa shari na khairi. Fitna hapa fitna ni mitihani pia, mitihani katika mambo ya kheri na katika mambo ya nini, mambo ya shari, na yote haya yanakuwa katika mitihanat min Allah. Kwa sababu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anaposema wanabluwakum, nini mafhumu kufahamu kwa alibtilaa maana nini? Alibtilaa rabbani, kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu na amemuumba katika laqad khalaqna insana fi kabd, tumemuumba katika shida na taabu na dhiki, na yote haya atapambana nayo, yumo katika mitihani ya Mwenyezi Mungu. Halafu baadaye anarudi atizame nani atakayepasi. Kwa hivyo mitihani sio katika dhiki tu, au mitihani katika mambo ya shari tu, au mitihani katika mambo ya shida na taabu, au mitihani katika mambo ya nini ya mazonge, la abadan, na mengi mengineyo. Mwenyezi Mungu anasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, katika mambo ya shari na mambo ya khairi yote ni katika ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaomba dua na Allahumma inni a'udhu bika min hata moja katika yale alisema nini? Wa a'udhu bika min su'il Alfitan, fitna, mitihani migumu yakatushinda kupasi katika mitihani hii. Binadamu anaghumiwa wakati mwingine, binadamu anasema maneno ya kufuru wakati mwingine. Kwa nini? Kwa zile shida, bora nifilie mbali niondoke na dunia, bora. Hawatusikii maneno kama haya. Yanapomfika mtu mambo anakana sana. Mtume sallallahu ametufundisha dua hii katika dua ndefu, lakini katika dua hii wanaudhu bika mina tunakuomba ya Mola min su'il fitan ma dhahara minha wa ma batan, yaliyodhihirika tukayaona au mengine yaliyofichika tuyajui. Najikinga kwako na mitihani hii, Mwenyezi Mungu tu utuvushe katika mitihani hii. Kwa hivyo ikiwa hapa inasema nablukum bisharri wal khairi, sio katanguliza shari kuliko khairi, sio fitna, mitihani. Kwa nini? Labda kwa sababu nini shari imetangulizwa? Kwa sababu masaib na makari, yale mambo unayochukia na masaib yanokufika yanokusibu binadamu mengi zaidi kuliko zile starehe na nini, ili Mwenyezi Mungu amtoe taban al-ikhtibar al-ashad katika mambo ya shari, mambo magumu yanokufika kuliko yale mambo ya neema zinazokufika. Hivi na hivi yote, shari au khairi, yote ni mtihani. Ile aya tunaposoma katika Alfajr, wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, Mwenyezi Mungu anapomtia katika mtihani idha fama al-insanu, binadamu, idha mabtalahu rabbuhu, anapomtia katika mtihani, anapomjaribu Mola wake mlezi, fa akramahu wa na'amahu, akamkirimu na kumneemesha mali, watoto, kila kitu kizuri Fayaqulu tazama rabbi akraman, Mwenyezi Mungu amenikirimu. La, haitoshi hiyo, lete shukr, tekeleza kule kukirimiwa. Maanake nini? Maanake ni mtihani. Fayaqul rabbi akraman, amma idha mabtalahu, akitiwa katika majaribio faqadara alayhi rizqahu, akamtia dhiki katika riziki yake na taabu katika maisha yake. Fayaqulu rabbi ahanan, sasa Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. La, kalla, la hivi sahihi wala hivi, yote ni rongi, yote katika jumla hii, wanablukum bisharri wal khairi fitna. Kwa hivyo inapokuwa mitihani katika shari zaidi ikatangulizwa katika kutajwa kabla khairi, apate kuonekana huyu mtu what type of gem, aina gani ya madani ya mtu huyu kama almasi wala dhahabu nini, katika akhlaq, katika sifa, katika imani, katika ili nini atokeze kuna kutazama, bwana amesimama, amevumilia. Ama yule kigogo cha sabri, yani yule mtu yule kafikwa kila na maafa, magonjwa, sijui nini, dhiki ya maisha, lakini siku zote sema alhamdulillah wa shukrulillah. Na hii ndio nini, ndio mitihani mikubwa mtu anayepasi anapokuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu akakubali qadari ya Mwenyezi Mungu inayomfikia. Sheikh Batashi rahmatullah alayh aliwacha maneno matamu sana katika darsa hii.
Ni mtihani kapewa mtu. Mtu akitoa mtihani, akipewa ilmu mtihani, akipewa cheo mtihani, akipewa uzuri wa sura mtihani. Na vinyume vya neema hizi kadhalika ni mitihani. Wana mali mtihani, wa fakiri mtihani, wana watoto mtihani, kutopata mtoto mtihani, wana ilmu mtihani, kwa mjinga mtihani, wana cheo mtihani, kwa mnyonge mtihani, kwa nasiha mtihani, kwa mgonjwa mtihani, wahaluma jarran na kuendelea. Mitihani tu. Dunia haina raha, haina kipato, haina mapumziko. Tokea mtu anazaliwa mpaka anakata roho, yumo ndani ya mitihani mitupu. Tahadhari kweli kweli, asifurahi kwa neema aliyopewa, na vile vile asikasirike, kwa sababu neema ndio njia ya kumpatia pepo, ya kumpatia radha Mwenyezi Mungu. Radha Mwenyezi Mungu ndio pepo yenyewe.
Hivi ndivyo anavyotuelekeza Sheikh rahmatullah alayh Batashi, anatufunulia nini maana nablukum bisharri wal khairi fitna. Naam, mitihani ya kila aina, mitihani mikubwa zaidi katika mambo ya dhiki ya tabu kuliko mitihani katika neema. Mtihani mkubwa ni mtihani wa neema, ilipwe neema ile kwa shukrani, na shukrani maanake kutii zaidi na kufanya ibada zaidi. Nabii Suleiman baada ya kushakona kiti kiko mbele yake, kiti cha Bilqis kikaletwa pale, kikasimamishwa pale, kasema hadha min fadli rabbi, hii katika fadhili ya Mola wangu, liyabluwani, ili anipe katika mtihani, aashkur am akfur, je, nitashukuru au nitakufuru?
Mambo mawili. Kwa hivyo unapambana na mtihani huu, au utashukuru kwa kumtii zaidi na kufanya mema zaidi, au utakufuru ukapuuza. Sisi tunaona watu wengi wanaandika hadha min fadli rabbi, biashara yake inakwenda uzuri, lakini muasi anawacha sala, sala zinampita, akashughulika na dunia. Hadha min fadli rabbi, kamilisha aya. Nabii Sulemani mtume bora kuliko wewe, na akasema liyabluwani ashkuru am akfur. Wewe una sita hadha min fadli rabbi, basi utake ile mwisho. La, lazima tukamilishe tupate ile maana hasa. Nini kusudio kwamba neema unaopewa na Mwenyezi Mungu, hata katika sura Al-Fajr, kalla bal la tukrimuna al-yatim. Kumkirimu yatima si jambo dogo, kubwa, ni katika jumla ya mambo ambayo ukiwa tajiri la, wala tahadhun ala ta'am miskin, amshughuliki sana na nini, kujihimiza na kuwalisha maskini, bali mnapenda kuiba za watu, watakuluna turatha akla lamma watuhibuna almala hubban jamma, mnapenda mali kwa kupenda ule mpendo kwa kuvamia. Subhanaka ya Rabb. Anatufundisha Mola Subhanahu wa Ta'ala namna gani binadamu anapokuwa katika neema ajijue nafsi yake mwenye neema kwamba mimi mtihani wangu mkubwa kuliko yule alipokuwa masaibu. Bado alipokuwa masaibu hesabu zake ndogo ndogo mbele ya Mola kuliko yule alipokuwa neema nyingi, kama alivyosema Bi Suleiman, liyabluwani aashkur am akfur. Aya hii wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Baada ya mitihani yote, halafu kwangu mimi mtarudi, hakuna kwenda pengine ila kwangu mimi. Wa ilaina turjaun, imetangulizwa kule pahala penyewe kabla ile kitendo chenyewe cha kurejea kwa Mola. Ilaina, hakuna pengine. Wa ilaina turjaun, mtarudi kwetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaosema hivi ni masir kullu wahidin minna, masir mwisho wake kila mmoja katika sisi, illa aljannati alkhuld, ama katika pepo ya milele, ila jannati alkhuld, nasalullaha an yaj'alana min ahliha, insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie katika ahli ya janna, au ila nari abadan, au katika moto wa milele, iyadhan billah min hali ahli nar. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali ya watu wa motoni kama hivi, hatuwezi. Wa ilaina turjaun. Kwa hivyo kila mmoja ajue kwamba marejeo yatakuwa kwa muda wake. Wa idha raaka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bidhikri rahmani hum kafirun. Anasema hapa wa idha raaka, na wakikuona yo Muhammad, alladhina kafaru, wale waliokufuru, in yattakhidhunaka illa huzwa, hawakufanyi wewe illa isipokuwa, inna hapa istisna, yani isipokuwa, illa huzwa ni kitu cha nini? Cha kufanyia stizai na maskhara tu. Wakisema nini? Wanasema haya maneno, ahadha, hivyo huyu alladhi yadhkuru alihatakum, ndio mwenye kutaja kwa ubaya miungu yenu, masanamu yenu. Tazama anavyosema stizai na maneno haya na maskhara, kumfanyia mtu ahadha, huyu kwenye huyu kazaliwa babake kishakufa, amezaliwa yatima, yani sifa alizompa wenyewe baada ya kukua mtu mzima, kabla kupewa utume wakamwita Sadiq Amin, lakini walipokuwa jambo dhidi yao hawafikirii ile Sadiq Amin, wanafikiria vipi kazaliwa mtoto, wanarudi kwenye asili yake ya zamani. Siku zote hata ukifanya vipi, wewe fanya baya dogo tu, haya yote mema sauli, watakumbuka yale mabaya yatachipuka tena. Ndio ilivyo binadamu. Hadha. Kwa hivyo hadha hii maana kubwa kwa Makureshi, mabepari, matajiri, watu wenye kutasarrafu wanataka chochote, na kumtia mtoto alikuwa yatima, alikuwa hana katika msingi wa kimaisha, alikuwa nini, mtu fakiri, mtoto yatima, maisha yake tabu tabu. Kwa hivyo hadha alladhi yadhkuru alihatakum, anataja kumdhukuru hapa bimaana kwa utajo mbaya. Wakati hiyo aya inasema ni mwisho, wahum bidhikri rahmani, kwa utajo mwema wa Mwenyezi Mungu, kwa dua na sala na ibada nyingine, dhikri rahmani hum nini kafirun, wanakufuru. Inshallah tutasimama hapa Endelea baada hapa inshallah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.